وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومصطفانا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين الكريم الحبيب محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي المذنب بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Waislamu watukufu, sehemu ya kukumbushana ama khutbatuna al-yawm sanatahaddathu an fawaid al-istighfar wa fadlihi. Tutakumbushana maana ya kusema tutakumbushana kwa sababu ni mambo ambayo tunayajua, ni mambo ambayo tushayasikia, ni mambo ambayo tushayasoma wengi wetu, hasa mijumuiko kama hii huwa kuna watu ni wanazuoni wa yale ambayo yanasikika katika khutba. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu wa kusahau sahau, ndio tukatia kilima cha kukumbushana, neno la kukumbushana. Nini leo tutakumbushana biidhnillahi? Twamuomba Maulana atufungue vinywa vyetu kukumbushana juu ya faida za kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, faida za istighfari, lakini na ubora na jambo zuri na fadhila zile ambazo zinapatikana kwa mtu mwenye kufanya istighfar. Al-istighfar wa talabu al-maghfiratu min Allah ta'ala. Istighfar ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Maanake ni kujinyenyekeza mja ukamuelekea Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kumtaka maghfira, msamaha, ukajishusha. Kwa lipi? Kwa lile ambalo unaona hili nimemkosea Mwenyezi Mungu, ama kwa yoyote ambayo unayafanya ukaona mimi ni mja na mapungufu, sina ukamilifu, huenda nikaona nililofanya liko sawa, lakini nina hofu kwamba hili jambo sijui kwa Mwenyezi Mungu lipoje. Lakini wewe ukajitahidi, ukatenga wakati, ukafikiri kwamba kuna mkubwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni muombe msamaha. Lakini kwa hilo, kwa sababu msamaha ni jambo ambalo limeleta faida, limeleta maslaha kwa jamii zote zilizotangulia. Jamii zilizotangulia zilitumia fursa hii kwa sababu ya matatizo yao, kwa sababu ya majanga yao, kwa sababu ya dharura zao, kwa sababu ya dhiki zao, jambo ambalo sisi tunalo na ni zaidi ya wao. Ama haya tunayoyaona mazingira ya ovyo ovyo hayaeleweki, majanga ya hapa na pale, fitna na misukumano ya hapa na pale isiyoeleweka mwanzo wala mwisho, mbele wala nyuma, bali silaha yake haya ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kurudi nyuma tukamwomba Mwenyezi Mungu madhambi yetu tunayoyafanya, makosa yetu tunayoyafanya, Mola atusamehe ili atunyoshee mambo yetu yawe sawa sawa. Katika faida za istighfar, faida za kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu kumtaka akusamehe makosa yako, lakini akurufaishe daraja yako, lakini akufutie makosa yako. Lakini wanazuoni wanatuambia kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutaka akusitiri na makosa yako, ayafiche yale makosa yako, lakini akusamehe na madhambi yako, lakini asikuadhibu kwa madhambi hayo. Kwa sababu sisi kikawaida sote katika sisi tuna makosa na tunakosea. Kullu ibn adam khata'u, wanadamu wote, kila mwanadamu ana tabia ya kukosea. Sasa endapo mwanadamu kakosea akafanya madhambi, ipo sababu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Nafasi ipo ya kuondoa kila alichokosea Mwenyezi Mungu, nako ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, ukatubia, ukataka msamaha, ukasubiri neema ya Mwenyezi Mungu atakayokuruzuku baada ya kumtaka msamaha. Waislamu watukufu, jambo hili tumeona tulizungumze kwa wakati tuliokuwa nao, kwa sababu safari moja maeneo ya Kufa na Busra au Basra kule Iraqi, kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Hasan au Sayyiduna Hasan al-Basri. Hasan al-Basri safari moja alizungukwa, alizongwa ni watu wa idadi fulani. Watu hawa wakawa wana haja mbalimbali, kila mmoja amekuja kushtakia jambo lake kwa kumdhania yule bwana ni mcha Mungu, na kweli alikuwa ni mcha Mungu, ni sayyidu tabi'in. Na kawaida ya wenzetu zamani walipokuwa wanapata matatizo, basi wakiwaelekea wacha Mungu wao, wanazuoni wao, kwenda kutaka maelekezo na kutaka utaratibu ambao ni mzuri kwa wao, kama wameshindwa basi wao wakikwenda kushtakia matatizo yao, kuweza kuelekezwa tatizo hili ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, kwa sababu wacha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka, wana nyoyo ambazo zinaona mbali. Qulubul arifina laha uyun, nyoyo za wacha Mungu huwa zina macho yanatazama mbali. Tara ma la yura linadhirin, huona ambayo hayaonekani kwa wengine. Sasa wale mabwana walipofika Sayyidina Hasan al-Basri, mmoja akamshtakia akamwambia, ya taqiya din, ewe mcha Mungu, mimi nimekuja kushtakia mbingu hazitoi mvua, hazinyeshi maji tukapata makulima, zimetukasirikia. Kwa hiyo tufanye kitu gani? Unatushauri nini? Sayyiduna Hasan al-Basri akamwambia, istaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akatokea mwingine pale pale akamwambia, sisi tunashtakia zinanyesha mvua lakini hatupati mazao, hatupati makulima, tufanye nini? Akamjibu kwa jawabu lile lile alilomjibu wa kwanza, akamwambia wa anta astaghfirillah, hata na wewe pia mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini mwingine watatu akashtakia, ya taqiya din, ewe mcha Mungu, mimi ninashtakia sisi tuna familia, tuna wake, lakini migongo imekauka, hatupati watoto, tufanye nini? Akamwambia vile vile istaghfirillah. Lakini wa mwisho akashtakia ya kwamba sisi tumelima, tuna mashamba, lakini hayatoi chemchemu, hayana rutuba, nchi ni kame, hakuna. Maanake baada ya kutoa mashtaka yale, Sayyiduna Hasan al-Basri kwa hikma yake na ilmu yake na uchamungu wake akamwambia yale yale aliyomwambia wenzake wa mwanzo, wa anta astaghfirillah, hata na wewe pia mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Sasa mmoja akauliza, akaona labda huyu bwana leo amechoka nini kujibu fatwa ambazo kama ilivyokuwa akiulizwa wakati mwingine, maanake zimekuja haja tofauti na mashtaka tofauti, lakini anajibu kwa sampuli moja. Nini maana yake? Wakati wanamuuliza jambo kama hilo, kuona kwamba haimkiniki dawa ya namna moja, mathalan Panadol, itibu kila maradhi. Iwezekane kwamba mmoja kaja anaumwa kichwa, basi atampa Panadol. Mmoja anaumwa tumbo, basi chukua Panadol. Mmoja katika mguu, basi chukua Panadol. Mmoja amefanya wazimu, basi chukua Panadol. Mmoja ana matatizo ya sukari, basi chukua Panadol umeze. Hii haiwezi kuingia akilini, lakini ilikuwa basira yake, maana wacha Mungu wana basar na basira, wanaona mbali. Akawajibu kwa pamoja, kwani hamkumbuki na hamsomi na hamzingatii yale maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu ambayo Sayyidina Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam Wale watu aliowalingania miaka 1000 kasoro 50, katika riwaya akapata watu 8. Alichowaambia baada ya kuwalingania kwa muda wote huo na matatizo ikawa bado yapo na hawaelewi, Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa majibu yenu nyinyi zingatieni haya. Mola anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Yani kaleta Mwenyezi Mungu pale kwa sighatul mubalagha, maana wakati wowote Mwenyezi Mungu kamtaka msamaha, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Bimaana natija na kufunguka na kufanikiwa hayo mliyoyataka, hakuna jambo lingine bali ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu mkamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkimtaka msamaha, hawa huyu alitaka mvua, zitanyesha mvua, ni zitaleta natija, na kila kinachopatikana kwa baraka ya mvua mtakipata. Lakini hata huyu aliyehitajia mazao kwamba mvua inanyesha lakini hakuna kitu kinapatikana, pia atapata alichokikusudia. Ama huyu alitaka watoto, naye vile vile atapata watoto. Lakini hata huyu ambaye ameshtakia kwamba hakuna maji, hakuna chemchemu, ardhi ni kame, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi yote haya kwa kuomba msamaha tu. Ni lazima mja urudi kwa Mwenyezi Mungu, yani ukubali kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, wewe si lolote. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika hadithi anaeleza jinsi ya umuhimu wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kinapatikana baada ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu? Man lazima al-istighfar, man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Mtu mwenye kujilazimisha na kudumu na istighfari, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, basi huyu Mwenyezi Mungu mjalia katika dhiki ya maisha yake, ya mambo yake, ya matatizo yake, Mwenyezi Mungu mfungulia akamfanyia matokeo kawa mambo yanakuwa mazuri. Wa min kulli hammin farajan, na katika mazonge, matatizo, stresi, mawazo, shida, basi Mwenyezi Mungu umfungulia, umpa faraja, jambo likawa zuri, yakamuondoka yote. Lakini wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na umruzuku Mwenyezi Mungu katika maisha yake, katika riziki yake asivyotarajia. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ameyaeleza haya kuonyesha umuhimu na nafasi ya istighfar. Haya wenzetu walitueleza kama sisi tulikuwa ndio walengwa. Hata ukiona Mola anasema baada bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola kampa ofa, Mola kamwekea jambo zito sana peke yake, special kwa ajili yake, katika jambo la msamaha. Mwenyezi Mungu kamsamehe Mtume ati madhambi yaliyokuwa ameyafanya na atakayokuja. Mtume hana madhambi. Manabii ni maasumi, ni watu ambao Mwenyezi Mungu amewakinga, amewaepusha na madhambi. Lakini hii ni message yetu sisi, ni message ya umma wake. Kwa hiyo Waislamu watukufu, tumeteua ukumbusho huu kwa sababu faida ya ukumbusho huu ni mkubwa, hasa kulingana na wakati tuliokuwa nao. Haya mazaya yote tunayoyaona, haya matatizo yote tunayaona, kama hatutorudi kwa Mwenyezi Mungu tukamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, hakuna sababu ya kufaulu. Safari moja aliulizwa bwana mmoja ni kuhusiana na mambo haya kwamba namna gani mtu akimtaka msamaha Mwenyezi Mungu anakuwa na mfano kama mtu kama jambo gani, au anakuwa na mfano gani? Akamjibu yule mwanachuoni ya kwamba mtu akikaa chini akimstaghfiri Mwenyezi Mungu, akimtaka msamaha Mwenyezi Mungu, basi huwa ni mfano kama vile mzazi kapotelewa ni mwanawe mdogo, mtoto wake mdogo kapotea kwa muda fulani, kisa baada ya kumtafuta akampata, karudi katika mikono yake. Manake atamkumbatia, atamkumbaza, Atamliwaza. Kama kuna mashairi pia ya kufurahi na kumtuliza na kumbembelezea, basi atayasoma kwa furaha. Kwa sababu gani? Kuona kwamba jambo lile ni gumu sana, akaliambatanisha na mfano huo kwamba Mwenyezi Mungu endapo mja wake atamtaka msamaha, atarudi kwake, atatubia kwa madhambi yake, kwa makosa yake, basi siku hii, wakati ule inakuwa ni sikukuu, ni wakati wa furaha. Hata Mwenyezi Mungu umtuma, umwagiza mwenye kunadi kwa nuru inayotoka mbinguni, akawanadia watu waliokuwa ardhini, viumbe wake: enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu, mpongezeni, mpeni pongezi mtu ambaye ameshapatana na Mola wake. Hili jambo ni jambo kubwa sana Waislamu tukufu, na ni sababu ya mafanikio yetu. Tukitaka nchi yetu iwe nzuri, tukitaka amani idumu, tukitaka lolote lenye kheri kwenye maisha yetu ya duniani na kesho akhera, basi tusisahau kurudi nyuma, kusarenda, kujishusha kwamba kuna Mwenyezi Mungu, sisi tuna madhambi. Lau Mwenyezi Mungu hajastiri madhambi yetu, kama yanaonekana ama kwa alama ama kwa harufu, ingekuwa ni aibu hata kula, hata kushirikiana, hata kuishi pamoja isingewezekana. Lakini kwa lutfi ya Mwenyezi Mungu, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu, katika jambo, katika neema kubwa ni kutusitiri sisi na makosa yetu. Katika sisi wengi tuna makontena makontena ya madhambi, lakini Mwenyezi Mungu tunamwomba kwa huruma yake atusitiri hapa duniani kama alivyotusitiri duniani hapa hatujuani, basi atusitiri kwenye makaburi yetu, lakini na atusitiri vile vile siku ya Kiyama tusijuane, na atuhurumie kwa kutupa na kutuzawadia pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Amma ba'd, faya ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه الكتاب كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق صاحبه في الغار أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق التقي، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن سيدنا عثمان بن عفان ذي نورين الزكي، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعلى ولدي سيد الشباب أهل الجنة وريحانتي هذه الأمة أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعلى جدتهما خديجة زوج الرسول، وعلى عمين المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا بلدا تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا بلدا تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا بلدا تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. واغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.